Kupaza sauti za watu wote, kuwapa nguvu wazakatonge. Jumatatu mpaka Ijumaa, saa 3 siku ipo kwa hewa.
Kwa hiyo kwangu mimi ikawa kama ni upande mwingine ni fursa, lakini upande mwingine ni maumivu.
Nimekuelewa, kwa sababu ukiwaambia watu baba na mamangu waoni, amini mamangu ana matatizo ya akili, ndio wanakusaidia.
Wananisaidia. Kwa hiyo upande mwingine ikawa kama ni fursa, upande mwingine ikawa Sasa nikasema kufika miaka 15 hivi, sasa nianze kutafuta shida ya mama chanzo chake ni nini, na hatimaye ndio tuwapate ndugu sasa.
Nimekuelewa. Upande mwingine stress. Tuwapate ndugu labda. Nimekuelewa.
Baada ya hapo nilienda nikafuatilia baba ilikuwaje kuwaje. Akasema baba nilianza nitafuta mzee, wazee wale wa heshima.
Ulianzia kwa nani? Mzee nani? Wa pale pale kijijini.
Akasema dogo, cha kwanza mshukuru Mungu kwa kuwa uko hai na mama hajakuchoma kwenye moto. Na babako tunahisi kama ni sehemu Mronganile kwa sababu alikuwa naye. Nikauliza mama, kwani huyo baba alikuwa yuko vizuri? Akasema kuwa yuko vizuri, alikuwa naye yupo yupo tu. Yaani kwa pale pale aliponiambia hivi, kwa sababu baada ya hapo nimnunulia pombe.
Mzee afunguke vizuri.
Afunguke nipeleleze.
Akaanza kufunguka.
Ndo akaanza kujieleza, kanieleza, kanieleza, lakini alinieleza maelezo mengine hayakutosheleza na sikuridhika nayo, lakini kajua anyway. Sasa hapa
Tutajua mbele. Hayo aliyokueleza kutoshirika nayo yalikuwa ni yapi? Alisemaje?
yeye alivyosema alikuwa sehemu Mlonganile, alafu na huyu baba hakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo alikuwa na tatizo kwa sababu nilipata fununu akaniambia alikuwa anaiba sijui mbuzi, sijui alikuwa anafanyeje, sijui yani ni matukio mengi mengi.
Kwamba naye labda alikuwa na tatizo la akili. Mengi mengi.
Kwa hiyo alinitengenezea mazingira bado yakawa ni magumu. Kwa mimi nilikuwa nimepanga kufanya jambo kubwa sana. Kwa sababu kufanya jambo kubwa baada ya kuona baba ndo hivyo na mama yuko mazingira kama hayo, na amenipambania mpaka nikafikia umri huu, mpaka nilipofika hapa sijaungua wala nini, na mimi nikasema labda lazima kwa zamu yangu na mimi lazima nimpambanie mpaka ndoto itimie.
Pambanie.
Baada ya hapo nikaendelea, baada ya kusikia na hapo naendelea kuchoma, kufanya kazi ya kuchoma chai.
Umetoka kwa Kivambe sasa unafanya nini hapo? Ah, unachoma chai. Okay.
Nachoma chai na kufanya kazi ya siku.
Okay, nimekuelewa.
Ndio
Visenti vinapatikana na mama tunakula, sio mbaya.
maisha yanaenda.
Sio mbaya.
Maisha yanaenda.
Nakuelewa.
Baada ya kuwa Mungu amesaidia, tukawa tunaendelea na kazi, nimeendelea na kazi. Baada ya muda mfupi nikapata taarifa kusema mama amelazwa, yuko nani, yuko Kasanga.
Kasanga. Wewe ukiwa kazini.
Nikapata taarifa, nikaenda kweli, nikafika pale mama kweli amekonda sana, hali ni mbaya sana, na amegonda ghafla. Sasa amekutwa na nini? Hilo ndio likanishangaza sana.
Haieleweki.
Basi nilivyoona hivyo, nikaona haya maisha yanakoenda sio mazuri. Sasa kama mama atakufa na taarifa sijaipata, nilichokuwa nikitaka sijakipata. Yaani kitu kilichoanza kunisolvisha, akifa sasa itakuwaje na uwezo sina. Mbona hili swala linanikuta katika mazingira ya utatanishi, lakini yote namwachia Mungu, ngoja nitulie tu. Ni baada ya hapo mama tukakaa kaa kidogo akatangulia. Basi akazikwa, akafariki.
Alifariki. Ilishindikana, walimtibu tibu tibu wapi?
Ikashindikana.
Na hapo alikuwa anatibiwa na nani sasa? Serikali.
Hapa alikuwa anatibiwa na serikali.
Wewe upo tu unamwangalia, huna lolote la kufanya.
Basi sina lolote. Kwa hiyo naenda kazini, nikirudi zini nikimkuta akiniona tu anafurahi tu. Yaani akiniona akinikumbatia tu anafurahi.
Unaona
Kusema mwanangu kumbe yupo, basi anafurahi. Na kuongea haongei kitu chochote, anaweza kapiga tu stories za mbalimbali, basi unamsikiliza.
hivi kwenye mazungumzo yenu mama mlikuwa hajawahi kukuambia chochote kwa nini yuko vile? Yaani hajawahi kusema chochote pamoja na kweli na upungufu wake wa akili, au hata lile kulopoka tu bahati mbaya, hakuwahi?
Kulopoka siwezi kusema hajawahi kulopoka kwa sababu alikuwa analopoka maneno mengi. Kwa hiyo kuyakirimu kusema lipi la muhimu katika hayo yote aliyoyaongea.
Mengi inakuwa lakini lipi aliwahi kulirudia rudia sana, pengine linaweza likatupa hata picha hivi.
Sasa hiyo unakuta mara nyingi mimi pombe sijui nani alikuwa anakunywa. Kwa hiyo vitu alivyokuwa anavizungumzia zungumzia vya pombe pombe na kujua wateja, nilikuwa na wateja sijajua.
Kule kule walikomlogea.
Yaani ni mazingira ya waliko mlogea ndio ilikuwa tatizo kubwa sana.
Walikomlogea kule. Okay.
Baada ya hapo Basi akaja akafariki akazikwa, na alipozikwa sikuona umuhimu tena wa kuweza kuendelea na shule, na sikuona umuhimu tena wa kuweza kufanya nini, wa kuendelea kufight, kwa sababu nilichokuwa nakipangilia kwa wakati huo nimefail. Sasa
Kwa sababu target ilikuwa upate hela ukamuuguze mama.
mama sasa hakuna.
Mama amefariki.
Sasa ninachotakiwa nijipambane na maisha yangu.
Unaanzia wapi Baraka hapo baada ya mama kufariki?
Baada ya mama kufariki,
By the way, hujaniambia kwa mzee Swalo ulikaaga kabla ya Kivambe au baada ya Kivambe?
kwa swalo nilikuwa naenda kutafuta riziki.
Aha, haukukaa.
Yani sijawahi kufanikiwa kukaa.
Ah, okay.
Yani ilikuwa kama nikiwa na shida naenda na ananipa chochote kitu.
Anakusupport. Na ni kipindi kile ambacho ulikuwa unasoma soma, si ndio?
Ni kipindi kile nilichokuwa nasoma soma na kipindi cha nyuma,
Ah, kwa hiyo cha nyumbani alitusupport Swalo.
niseme kwa asilimia kubwa alinisupport.
Alikusupport sana.
Ndio.
Tumemzika mama. So huoni umuhimu tena wa kukaa Igowole, huoni umuhimu wa kufanya chochote. Unaanzia wapi? Tuanzie.
Baada ya hapo nikaona hata umuhimu wa kukaa Igole siuoni. Nikaamua nihame kabisa hata Igole.
Unaenda wapi kufanya nini Baraka?
Hapo niliona niende tu moja kwa moja Makambako. Yaani akili yangu ilinituma nikakae sehemu ya mbali, lengo nitoke na ile mawazo.
Una nauli, unaondokaje?
Hapo nauli sina. Hesabu yangu ni ya kutembea kwa mguu, lazima nifike Makambako. Kwa moja kwa moja lami mpaka nikafika Ilamba.
Ukaanza moja moja. Kwa umetoka Igowole, umetua, umeua Nyololo.
Ndio.
Nyololo umeua barabara kubwa mpaka Ilamba.
Ndio. Mpaka Ilamba.
Hamna hata lift tu jamani ya kukusaidia.
Sikutaka lift kwa sababu mazingira yale naweza ukaona ukachukuliwa na wale wachina ngozi, kwa sababu nilikuwa na matukio yako mengi kwa kipindi, matukio yalikuwa ni mengi, wanachuna ngozi na mazingira yalikuwa sio mazuri.
Kipindi umefika Ilamba umechoka au umefanyaje? Mbona umekaa umesimama sasa?
Kwa Ilamba kweli nilifika nimechoka sana.
Hoi, saa ngapi hiyo?
Oi. Kwa Ilamba nilifika kama ni saa 9 napo kutoka Igo na nilitoka saa 10 usiku.
Kutoka Igowole ulitoka saa ngapi? Alfajiri. Usiku. Ilamba umefika saa ngapi?
Nimefika saa 9.
Ulikula chochote katikati?
Sikuweza kuwa na kitu chochote kwa sababu mfukoni hata shilingi 100 nilikuwa sina.
He.
Yaani hali ni mbaya.
Choka, njaa, jua.
Yaani hapo sielewi. Yaani nabaki na wazo sasa haya maisha yanakoenda ni yanaenda wapi?
Umeanzia wapi Ilamba ulivyofika?
Nilipofika nikaulizia kwa watu. Nikasema jamani mwenzenu nahitaji kazi hata ya kufyatua matofali kutokana na hali yako. Na kilichonifanya ni ile nifanye kazi ya kufyatua tofali. Sio ili nifanye nini? Kwanza mazingira, cha pili njaa. Kwa nitakufa na njaa.
Uliona sasa ndakufa na njaa.
Kwa hiyo hapa cha msingi niweze kufanya nini? Niweze kutafuta kazi.
Ili nipate kwanza chakula, nipate nguvu.
Hata kama naiweza au siwezi, kikubwa nipate nguvu. Basi nilipoendelea pale nikaenda kwa blaza, nikamwambia blaza mwenzio nilikuwa nahitaji kazi.
Blaza nani?
Huyo blaza hata jina nilimkuta alikuwa anaitwa Asifiwe.
Ulimkuta tu pale.
Nikamwambia naomba kazi ya kuweza kufyatua tofali, nasikia unafyatulisha. Akasema kweli nafyatulisha. Basi akanielekeza kwa bei, nimesahau kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana.
Kitambo.
Akaniambia bwana tofali zizi hapa kama unaweza kufyatua. Akanipatia chakula, akanipatia maji, nikapata maji, nikaoga, mambo yakawa safi kabisa. Mambo yanaenda vizuri kabisa, na alinisaidia na nikamueleza jambo lililonikuta, na mpaka sasa nataka niende Makambako ni kwa sababu ya 1 2 3. Na baada ya hapo akasema sawa, nitakusaidia kwa kuwa wewe umeongea hivyo, nitakusaidia. Unaweza kufyatua tofali? Nikasema sijawahi fyatua tofali, ila kutokana na mazingira nilionayo nina imani nitafanikiwa. Akasema sawa. Basi nikaendelea kuzifyatua zile tofali. Nilivyoendelea kuzifyatua zile tofali, tatizo lililokuja kujitokeza, nilifyatua kumbe udongo inabidi nipige sana. Kwa hiyo nyuma nilipokuwa natoka nafyatua zilikuwa zinapasuka. Hatimaye zikafika tofali kama 80. Alipofika pale akaona nyuma zinapasuka, akasema shika tu hela wewe upande gari uweze kwenda tu moja kwa moja Makambako, kwa sababu wazee hata tukisema waendelee kufyatua hapa hakuna tulichokuwa nakifanya. Kama mimi niwe kama nimejitolea kama msaada kukusaidia tu ili ufike lengo lako unalotaka kufika huko unakotaka kufika. Si lengo lako ufike Makambako? Nikasema ndio. Basi kama Makambako hii hapa nauli na ya kula hii hapa. Sasa ninakoenda Makambako sielewi nitafikia wapi na sielewi nitafikia kwa nani. Lakini imani yangu kubwa nataka nitoke katika mazingira ya Igole na niweze kuelekea mazingira ya Makambako, kwa sababu huenda picha ikawa, hata kama nitakutana na kama mama, lakini haitachukulia maumivu sana kama nikichukua picha ya live inaonekana Ya mama. Basi nikaenda moja kwa moja nikafika Makambako, nikashuka pale stendi, nikatafuta sehemu palikuwa pana kinyasi, nikalala. Hapo ilipofika saa, ni maana nilifika mapema. Nilifika kama kwenye saa 3 hivi saa 4, nikalala, nikatulia tu kimya. Nikawa nawaangalia tu watu hapo sasa nasoma ramani. Nianzie wapi na ili na huu masehemu hii, ndoto yangu kweli ya kufika hapa imeshatimia, lakini bado haijatimia kwenye kupata kazi. Itakuwaje? Kwa hiyo bado nilikuwa na maswali yasiyokuwa na majibu kwa wakati huo, na nikiwa nimekaa na mfukoni nimebaki tu na 1000, ilikuwa chini kipindi kile ya noti noti. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki na 1000 kwa kweli, nikasema afadhali hapa kama kwa kulala nitajua nifanyeje, lakini ni kabisa lazima siku ya leo nipate kazi. Haijalishi mazingira, haijalishi nia yangu kubwa, lazima nipate kazi.